Tupo na ndugu yetu shabiki wa Simba Kisugi. Mambo vipi mzee?
Mambo mazuri, niko sawa sawa.
Uko fresh? Muda mrefu sana hatujaonana.
Ni kweli pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kuonana kama hapa ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru kwa sababu ni mapenzi makubwa Mwenyezi Mungu kutuanisha tena, kwa sababu punzi ndio kila kitu anatoa yeye. Kuna wengine wanatamani kuwa kama sisi saizi, lakini Mungu anaambia wakati wenu nyinyi bado. Lakini Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa na afya njema, kukutana mimi kwa ndugu ni jambo zuri, ni jambo jema la kumshukuru.
Ulienda Angola nini?
Angola sijakwenda, lakini dua zangu Angola zilifika. Angola sijakwenda, lakini dua zangu Angola zilifika, kwa sababu dua linafika sehemu yote, anaomba Mwenyezi Mungu muumba mbingu pamoja na ardhi. Najua mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa tight sana, lakini kwa umoja wa wana Simba tuliomba dua kumwomba Mwenyezi Mungu, tunashukuru Mwenyezi Mungu amekubalia dua letu, tumeweza kupata ushindi katika mechi ya awali, tubakiza mechi ya nyumbani ambayo tutaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu ili kuhakikisha kwamba tunavuka hatua hii na kwenda hatua ya makundi.
Tunaona leo mashabiki wa Simba mmefanya jambo kubwa kidogo hapa kwa ajili ya hamasa kuelekea mchezo wenu wa Jumapili dhidi ya Primeiro de Agosto, mchezo wa marudiano. Ule ushindi waliopata Simba pale nchini Luanda, Angola katika uwanja wa Novemba 11 umewapa nini, hamasa gani nyinyi mashabiki wa Simba mpaka mkaweza kufanya jambo hili?
Kama ulivyosikia, kwanza tumesema wana Simba tuna deni sana, kwa sababu kama Simba kwenye international game, mechi za kimataifa, wanakwenda kupata ushindi mkubwa nje ya nchi wakiwa hawana mashabiki wao, na ndio maana sisi mashabiki tumehamasika pamoja na wachama kuhakikisha kukutana hapa kwenda kulipa deni ambalo Simba wachezaji wanaotudai kutoka nchini Angola. Na ndio maana tumehamasishana tukutane kwa wingi, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuendelea kuwapa support wachezaji wetu ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi. Hiki ambacho tulichokifanya ni jambo ambalo tunalitengeneza kwa wanasimba na wengine waje kuiga, kwa sababu mpira sio uadui, lakini mpira ni kuhamasishana kama jinsi ambavyo nilivyoona tunahamasishana. Kikubwa tukutane katika uwanja Benjamin Mkapa, kwa sababu kubwa kama ulivyosema, tuna deni kubwa la wachezaji kile ambacho walikifanya Angola.
Msimu uliopita mulitolewa katika michuano hii, katika round kama hii mulitolewa na Jwaneng Galaxy baada pale nchini Botswana kushinda goli 2-0, lakini mmekuja hapa Dar es Salaam mkaweza kufungwa na kutoka kabisa, mkaingia katika shirikisho. Vipi unavyoona msimu huu yanaweza kajirudia yale yaliyotokea kule Botswana au mnaweza mkafika mbali zaidi mkafanya vizuri?
Kwanza Waswahili wanasema kufanya kosa sio kosa, bali kurudia kosa ni kosa. Najua ni kweli kwamba ile mechi hatutaki mara nyingi kuizungumza sana kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa inatuuma sana. Lakini kikubwa lazima niseme confidence kubwa ambayo ilitupelekea katika ile mechi ndio matatizo yale ambayo uliona katika uwanja wa Taifa. Na ndio maana nimesema nitaendelea kusema tunakwenda katika uwanja Mkapa kana kwamba ndio mechi yetu ya kwanza klabu bingwa tunaianza. Tunafikiria kwamba tuko nyumbani tunatakiwa kushinda, tuna mechi ya pili ugenini. Maana kwamba wana Simba sasa hivi tunahesabu hakuna mechi ambayo tuliocheza. Kwa hiyo kwamba tunaingia kwa mentality kubwa, tunaingia kwa spirit kubwa, tunaingia kwa vibe kubwa, tunaingia kwa hamasa ya ajabu ambayo haijawahi kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kiasi kwamba kwenda kushinikiza wachezaji wetu, kwenda kuongeza nguvu ya kupambana kuhakikisha tunapata matokeo na kuipeleka timu robo finali, kwa sababu kuna maisha mwanadamu anakuwa ameyazoea na kuna maisha mwanadamu anakuwa hajazoea. Sisi wana Simba tumezoea kuiona timu yetu inafika katika group stage. Inafikaje? Ni kwenda kuisupport Jumapili na kuweza kupanda ushindi mnono kuweza kuendelea na mashindano.
Tunafahamu timu zinazoshiriki kimataifa ni timu tatu kwetu Tanzania, ikiwa Geita Gold imetoka, kuna Kipanga FC kule Zanzibar, kuna pia Dar es Salaam Young Africans pamoja na nyinyi Simba. Lakini mmeonekana mashabiki wa Simba mkiombea sana dua mbaya Yanga na mmeonyesha mkifurahishwa yale matokeo ya sare waliopata pale uwanja wa Taifa pale juzi kati dhidi ya Al Hilal, lakini mnakuwa mnaiombea dua baya iende ikafanye vibaya kule Sudani. Mnazungumziaje hili nyinyi? Kwa nini mnafanya hivyo?
Mimi nasema kuna muda ukitaka kuombewa dua baya wewe chanzo wewe mwenyewe. Kama mtu mwenzako kumwombea dua nzuri haiwezekani, wewe akuombee dua nzuri. Vitabu vimeshaandika ni huwa kwa upanga au wawe kwa upanga. Binafsi sitaweza kuzungumza katika watu kwamba mimi siwezi kuombea dua na wala siwezi kusema mimi nawaombea dua. Kiasi kwamba tuko katika bahari, mtumbwi umetoboka, kila mmoja anatetea nafsi yake brother. Nataka nikupe historia ndogo sana. Simba tumekuwa ungwana sana katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekuwa watu wa kujitolea sana kuisupport timu zetu jinsi ambavyo tunavyocheza international game. Lakini vijana wengi hili hamlijui, nataka nikuambie. Nataka niwaambie Watanzania wasiojua watakiwa wajue. Watu wa kwanza kuleta mtafaruku na kugawana matawi na kuto kuungana mkono katika mechi za kimataifa ni Yanga. 1963 wakati tunacheza na Stella Abidjan pale uwanja wa Uhuru ambao sasa hivi vijana mnauita shamba la kwa bibi. Wakati tunafungwa goli la pili na Bolizozo katika goli la kaskazini. Mimi nafikiri jukwaa kubwa lilianza upande wa Yanga wakati wanajiita Yanga Bomba. Wao ndio walisema kwamba uzalendo umewashinda Uzalendo umewashinda, uzalendo umewashinda. Simba tukiwa tunalia, Simba tukiwa tuna majonzi na masikitiko makubwa, wenzetu wanapiga na magoma, wanashangilia, wanasema uzalendo umeshinda. Sisi tukakubali matokeo, tukawa wavumilivu. Timu zimekuja, waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, zimewapokea kutoka nje ya nchi, hatukusema kitu, tukasema labda ndio shabiki, lakini mwisho wa siku wametokea baadhi ya viongozi kuwadhalilisha na kuzungumza na maneno ambayo wachezaji wetu yamewadhalilisha. Leo ukiniambia mimi niombe dua Yanga, ni ukweli kwamba nitakuwa mnafiki katika nafsi yangu. Sitaombea dua baya wala sitaombea dua zuri. Tuko katika mtumbo wa bahari, tunavuka kwenda Zanzibar pamoja na familia. Mama yangu yuko pale kwenye maji, siwezi kumpambania mama wa mtu mwingine hali ya kuwa mama yangu nahitaji kumwokoa. Dua na sala nazipeleka kwa Simba Jumapili. Hao wenyewe ya kwao wataendelea na ya kwao.
Tupe za ndani kabisa. Leo kuna za ndani zipi leo unazo?
Za ndani zipo, za ndani zipo kwa sababu aliyekusudiwa kwenda kupewa mzigo ameulia njiani. Watu wamebaki wanalia.
Nani huyo?
Tukutane kwa Mkapa Jumapili.
Nani huyo?